Yes, kitourist. Yeah, this is Arusha. As you can see, this is Geneva of Africa. Yeah, Geneva of Africa. Yeah, hapa nipo katika hoteli ya Ngorongoro. Yeah, this is Arusha for you. Yeah. Hapa ukikaa katika hili jengo unaiona Arusha yote. Yeah. Unaiona Arusha yote. Yeah. Kuna floor nyingine ya juu lakini hiyo hapo ipo reserve kwa watu maalum. Kwa hiyo sisi haturuhusiwi. Yeah. So this is the view of Arusha. As you can see. Yeah. Jiji lote la Arusha pale Sheikh Amri Abeid. Kwa pale hivi Sheikh Amri Abeid. Yeah. So hii ndio view ya Arusha kwa ukubwa wake. Safu ya milima Meru, mlima Meru. Yeah, so katika video hii hapa nataka nikupeleke katika richest neighborhood ambayo inaitwa Njiro. Iko huko inaitwa Njiro. So nimeona nianze na hapa mjini kwanza. Katika hii hoteli kubwa sana hapa inayopatikana hapa mjini, ambayo watu wengi hufikia wanapokuja Arusha. Ya, ili uweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana. Hili jengo linaitwa Ngorongoro Tower. Tunaweza tukasema Ngorongoro Tower labda. Ya, kwa floor ya juu kabisa ndio tunakutana na hii hapa kama restaurant na hoteli ambayo unaweza ukafika ukaishi kwa gharama nafuu za kitourist. Ya, gharama nafuu unazosema ni za kitourist. Kwa hiyo jipange kidogo, lakini sio nyingi. Unaweza ukaja huku ukaja kushtua maskini. Kwa hiyo hii ndio Arusha kuu, hivi ndivyo inavyoonekana. Tutafika mpaka Njiro. Haya ni miongoni mwa maeneo ambayo watu hufika wale ambao wamejipata. Yeah. Unaweza kuiona Arusha. Yeah. So usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Mimi naitwa Navigator Chinduli. Leo tunaenda zetu Njiro. Tunaenda zetu Njiro kuona mambo mengi ambayo yanapatikana huko. Lakini hapa ni view ya Arusha. Nadhani utakuwa umeiona. Niambie wewe umependa nini? Je, Arusha ni city namba 2 baada ya Dar es Salaam au Mwanza inatakiwa kuna namba 2? Sijafika Mwanza, kwa hiyo niko Arusha. Kwa hiyo sijui mambo mengi kuhusu Mwanza. Kwa hiyo wewe ndio utaniambia hapo. Yeah. Kwangu mimi kwa sasa hivi naipa Arusha namba 2. Sijajua nikifika Mwanza itakuwaje. Yeah.
So ndo hivyo, tukutane Njiro. Yeah. Sibanduke hapa, niko hapa hapo mpaka Njiro. Yes people, welcome back to the channel. So tunaendelea na ziara yetu ya Arusha. Sasa hivi tupo maeneo ambayo ni richest neighborhood ya ukanda huu wa Arusha. Mojawapo inaitwa Njiro. Yeah, huko kunaitwa Njiro. Na hapa mbele yangu ni Institute of Accountancy Arusha. Yeah. Inaitwa IAA, si ndio eh? IAA. Yeah. Kama ulisoma hapa pia niandikie hapo chini kwenye comment. So ndo tuko huku ukanda wa Njiro, tunaendelea ku explore in details. Yeah. Hapa mbele yangu kuna project naona inaendelea inajengwa, sijajua ni mall au apartment, vitu kama hivyo nahisi, au sijui ni shule au chuo hiki kinaendelea kujitanua. Nahisi ni chuo. Inaendelea kujitanua. So usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tupo hapa leo Njiro, Arusha. Ya, lakini pia niandikie wewe unaishi mitaa gani au umeshawahi kusoma hapa Arusha, ulisoma shule gani, chuo gani, au ulikuwa unafanya kazi hapa, niandikie na maisha ya hapa unayaonaje? Yeah. So hivi ndivyo ilivyo. Hii ni Njiro, twende tukapotee pamoja. Hii inasemekana ni miongoni mwa mitaa ambayo ya watu waliojipata. Kuna Njiro na Kisongo. Kuna mtu ameniambia na Kisongo. Kisongo eh?
Kisongo.
Kisongo sijui kuna sehemu inaitwa Kisongo eh?
Kisongo kule.
Ah, karibia na airport.
Bana airport kule. Kule ni Burka. Burka ndo kwa kishua. Ila Kisongo kama Kisongo kule maisha ya kawaida, maisha ya Kiswahili tu. Sema kule wanajeshi ndo wengi kwa sababu pale mbele yake kuna kambi ya jeshi.
Yeah, so kwa hii hapa ni Arusha na hii hapa humu ndani naona kama ni kutakuwa na maduka. Naona hizi ni frame hizi mbele hapa zinaendelea kujengwa.
Hizi ni frame. Sasa hizo nyuma si ni hostel.
Nyuma nahisi kama kitu kama hostel fulani hivi. Yeah, so this is Njiro for you. Twende tuendelee ku explore. Huku kidogo unaweza uka breathe na ukasikia pumzi yako jinsi inavyovuta tofauti na katikati ya mji. Yeah, kwa sababu huku watu sio wengi sana kama vile ambavyo
Tourist.
huku unaweza ukatembea kituristi zaidi kama anavyosema Chimakeke, kituristi. Yeah, ukitaka kituristi njoo.
Sasa kufikia tourist.
Hizi ni hostel bila shaka, naona juu kule wanafunzi. Yeah, kwa hiyo ni jambo zuri sana. Yeah. Hii ni miongoni tu mwa neighborhood za Kishua hapa Arusha, inaitwa Njiro. So kama zipo zingine niandikie hapo chini ni wapi. Yeah. Tukipata muda tutaenda huko kutembelea ili tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana huko. Kuhusu swala la uwanja na project ile ya ukumbi wa kimataifa wa mikutano mwingine ambao unajengwa, nimesikia unajengwa huku Njiro. Lakini bado upo katika hatua za chini sana, kwa hiyo hatutaweza kwenda. Lakini swala la uwanja tumetuma maombi, tunasubiria kwa sababu sasa hivi kuna protokali za kuweza kwenda kushuti pale. Tukikubaliwa ndani ya muda ambao tutakuwa tuko hapa tutashuti, na tukishindwa basi yupo pa YouTuber wa hapa hapa, jamaa hapa anaitwa Amadi Alex. Yeye anaweza akaenda kushuti, tembelea kwenye YouTube channel yake anaitwa Amadi Alex.
Ahmad Alex.
Kuna video ameshafanya za mwanzoni mwanzoni kabla bado hawaja
Uwanja kabla hata zile rufu hazijaanza kuwekwa mpaka ambapo sasa hivi rufu ni 99%.
mpaka sasa hivi kuna rufu. Kipindi hicho ilikuwa bado hawakatazi, kwa hiyo amefanya, lakini sasa hivi kidogo kuna restriction, so kama tukikubaliwa na mamlaka mtaona video, lakini
Na bado sasa hivi Bwana, karibu sana kwenye channel yangu inaitwa Hamadi Alex. Pale ninatoa updates za uwanja wa AFCON au Samia Suluhu Hassan Stadium.
yeah.
Pale nimepost videos nyingi ambazo zinaelezea uwanja, pitch yake na hata ile phase 2 ambayo wanakuja kujenga pale indoor arena.
Yeah.
Nitakuwepo pale, nitakuletea exclusive ya kinachoendelea kule. So nenda pale subscribe, twende pamoja.
Nita mention hapo chini channel yake utaweza kuiona, kwa hiyo tembelea hapo, subscribe, afike 1K. Ya bado kidogo tu hapo, tunahitaji watu na kusubscribe, ukicomment pale niandikie, andika pale kwamba umetoka kwa Navigator Chinduli. Ya afu sisi tutapita pale tutaona na mambo yote yatakuwa bien.
Maana miongoni mwa majengo hayo ya
Hizi hapa ni miongoni mwa neighborhood. Unaweza kuona nyumba hizo hapo hizo za kishua zinapatikana hapa Njiro. Yeah. So.
So this is Njiro for you.
Kwa hiyo Navigator, ukiangalia Njiro mpaka sasa hivi unaifananisha na mitaa gani Dar es Salaam?
Dar es Salaam Njiro, sipendi sana kufananisha mitaa kwa sababu kuna watu wanakuwa inakuwa ni debate kubwa, lakini nikiangalia Njiro
Waruhusu watu kukosoa kwenye comment.
Watu wanaweza kanikosoa, lakini kwa utulivu wake Njiro naweza nikaifanya kwa sababu da nimeimaliza.
Mbweni.
Mbweni hapana. Mbweni dunia nyingine.
Mbweni dunia nyingine.
Mbweni hapana.
Oysterbay.
Oysterbay pia hapana. Oysterbay pia hapana. Hii naweza nikaifananisha na Salasala, maybe Salasala.
Sasa pametulia zaidi. Okay.
Aha. Salasala sawa. Inaweza ikaenda sawa na Salasala au Goba, maeneo hayo hapo.
Okay.
Maeneo hayo hapo sawa. Inaweza ikachuana na, lakini hayo mitaa uliyotaja hiyo, che, ni mitaa ya moto sana, sijaona bana.
Ya moto. Next level.
Hiyo ni mitaa ya moto. Kwa sababu kuna fakti nyingi, kwa sababu hiyo mitaa uliyoitaja kuna barabara zake karibia asilimia, mimi sio mtu wa mahesabu, kwa hiyo hata kupima mambo kwa asilimia kidogo naona kama nitakosea, lakini tufanye, inawezekana ikafika asilimia 90 ya barabara zake ni za lami, kama sio 100.
Okay.
Ngoja kwanza hapa tuingie huku kwanza, au hakuingiliki?
Pale mbele.
Asilimia kama 90 za barabara zake kama ninavyokuambia, kama sio 100
Bana, hii Briban International School watoto wa kishua waliojipata.
ya
Naona bango lao ila hapo hilo.
zinapatikana ni za lami.
Okay.
Ushaona? Ni za lami. Kama hiyo Masaki,
Yeah, sure.
Oysterbay. Ya Oysterbay hapo ndo hapashikiki kabisa. Kwa sababu Oysterbay manake ni kuna nyumba nyingi sana za mabalozi ya na watu wakubwa wakubwa. Kwa hiyo inakuwa
Moja nilikuwa naenda Oysterbay pale, naenda makao makuu ya SportPesa.
ya
Mwanangu, sijaona usafiri mwanangu.
hakuna daladala inaenda Oysterbay, hakuna.
Daladala eh? Nimetembea pale sana.
Manake kama wewe unaenda Oysterbay, ufanye mambo mawili, upande daladala ya Tegeta ushuke ubalozi wa si ndio ubalozi wa Ufaransa pale, afu utembee, au ushuke wapi Salenda, afu uvuke pale daraja la Tanzanite utembee, au uende mpaka Macho. Macho tena patakuwa mbali sana.
Lakini kwa Arusha naona usafiri upo.
Kwa Arusha kuja huku Njiro kuna usafiri.
Hapa Njiro hapa.
Hata dala kwenda Masaki kuna daladala.
Of course zipo, lakini ile mitaa kuingia interior inakuwa mtihani kidogo.
Kwenda Masaki. Ehe. Ngoja tuvuke hapa sasa. Ya, kwa hiyo inakuja. Ehe. Ngoja huyu avuke bana. Twende mbele. Ya. Kwa hiyo kitu ambacho labda kitaidogosha, kitaishusha kidogo Njiro ni barabara.
Miundombinu.
Ni barabara.
Lakini hata majengo ya huko Mbweni huko ni moto.
Mbweni dunia nyingine. Yaani Mbweni tusiiweke kwenye debate hizi hapa. Mbweni ipo mbali sana. Ipo mbali sana. Kwa sababu hata hiyo Masaki yenyewe. Kwa sababu Masaki sijajua watu mnaweza mkanikosoa hapo chini, kwa sababu Masaki ni neighborhood ya kitajiri lakini ni ya zamani.
Yeah, of course.
Ushaelewa? Hata majengo yake mengi ni ya zamani. Lakini Mbweni ni neighborhood ya kitajiri ambayo ina miaka michache tu, sijui tuseme miaka 5 tu sasa hivi, lakini habari yake sio ya kawaida. Ndio uzuri wa Mbweni. Yaani Mbweni ni neighborhood changa, hata ukienda nyumba nyingi watu bado hawajahamia. Hasa hii Mbweni Beach ya JKT huko. Watu hawajahamia sana watu wengine. Lakini sasa haikamatiki. Kwa hiyo lakini na huku sio mbaya. Kupo vizuri.
Huko eh?
Ukilinganisha na City Center huku inakuonyesha kabisa kwamba huku wanaishi watu waliojipata. Kwa sababu huku hamna kelele kelele.
Si haba, si haba.
Aha. Ya, na Dogo Janja aliimba kwamba Arusha ndo jiji la matajiri, alinaga longolongo. So naomba mnikomentie hapo chini. Aha.
Kama wana doubt.
Kama mna doubt yoyote, lakini Dogo Janja aliimba, na Dogo Janja sasa hivi ndo diwani huku ya wa Ngarenaro. Tumepita, angalia katika video iliyotoka utaona hapo tumepita Ngarenaro.
Kanisa la Anglikana Njiro.
Ili hapa ni kanisa la Anglikana huku Njiro.
John Pale.
Aha. Ya Arusha. Kwa hiyo Arusha ipo tayari kwa AFCON na mambo yanaendelea, na Njiro pia ipo tayari kwa AFCON. So Karibuni Arusha. Yeah. Huku mbele kuna kituo kinaitwa Atomic. Atomic na hisi kulikuwa na kuna mradi wa urutubishaji wa Atomic huku.
Yes.
Ya, kuna project hiyo ya urutubishaji wa Atomic. Ya, sijua imefikia wapi. Lakini ndio maana unaona daladala zimeandikwa Atomic huku.
Atomic Energy.
Ya, huku kituo cha polisi FFU si kota si. Twende huku kwanza. Tuingie huku. Ya.
Unapataka kituoni, sio?
Yaani nataka tuingie mitaani tuone. Ya. Kwa kama tulivyosema katika video hii ni kwamba kitu ambacho kinaweza kikainyima Kiinjiro max nyingi ni barabara. Ya. Laiti kama kungekuwa na barabara za lami katika hii mitaa, tungeweza kuiweka kwenye kapu moja na hizo neighborhood kama Masaki au Oysterbay. Lakini kwa kuwa haipo hivyo basi tutaipeleka Salasala na Mgoba ya, kwa Dar es Salaam. Kwa hivyo this is Arusha for you. Na hiyo ndo mijengo
Watu wanaishi kwenye mageti.
huku bwana, kila mtu yupo kwenye geti lake ametulizana, hakuna kwere yeah. Na swala lingine kuhusu usalama, sasa hivi Arusha umeimarika kwa asilimia kubwa sana. Stori nyingi ambazo mlikuwa mnazisikia za Arusha zimekuwa zimemalizwa. Yeah. So
Sasa imetulia. Mitaa imetulia kwa kweli.
yeah, mitaa imetulia, yani inaonyesha kabisa kwamba watu wanaopatikana huku ni watu wa tabaka gani.
Huko hakuna watoto wanaocheza ukuti ukuti, huko hakuna.
Huku bwana watu wanaopatikana, wewe mwenyewe ukiangalia tu unajua huku.
Huko bwana, huku mtu akijenga nyumba achimbi choo.
Na huku nimeona sana mifuniko mingi ya sewage system. Maanake huku ndo sera ya jiji au inakuwaje?
Of course huu mfumo huku kitambo, yani more than 10 years umeshakuwepo huku. Kwa sehemu zingine ndo sasa hivi wanaiweka huo utaratibu, lakini kwa huku Njiro ni kitambo. Yaani mtu akijenga anaunganisha tu mfumo wake wa maji taka kwenye mfereji, achimbi choo.
Alafu baadaye analipia kwa mwezi.
Baadaye analipia, inasoma bili, analipia. Of course huu ni mpango wa majiji yote.
Sawa sawa.
Mwanza naona unaendelea, Dar es Salaam, yeah, sure.
Mwanza nimeona ya. Na kwa kuwa nimefika Arusha basi kuna kila sababu ya kufika Mwanza sasa ili kuweza kumaliza ubishi kati ya Arusha na Mwanza, wapi wanastahili kuwa jiji namba 2.
Kwa mimi
Kwa wewe labda kama umeishi Mwanza.
bwana, kwa mimi naona Mwanza ni jiji namba 2 kwa sababu kwanza rate ya kukua pale ni kubwa. Yaani unajua Wasukuma wanazaliana kwa wingi. Alafu kule kuna Mwanza imezungukwa na migodi.
Tupite huku.
Kwa hiyo watu wengi sana kule wanapiga piga hela. Yaani mtu akishika milioni 10, milioni ngapi? Kwa mtu wa Geita, mtu wa Shinyanga, mtu wa miji ile Maswa sijui wapi, akishapata hela anafikiria kwenda kujenga wapi?
Kawaida. Mwanza.
Kujenga Mwanza. Kwa hiyo Mwanza inakuwa kwa kasi sana.
Lakini Mwanza yenyewe mbona kama inaonekana imejaa ile, naona watu wako kwenye mawe kule, tukiangalia mpira wako juu milimani.
Of course kule sana sana milima mingi wamejenga watu wa familia duni kwa sababu kiwanja ni bei ndogo ku afford kwa sababu ya ile jiografia yake ilivyokaa.
Kwa mlimani kule ndo wanakaa watu wa low budget.
Ila mlima ambao umetawaliwa na watu wa Kishua, kuna moja panaitwa Capri Point.
Capri Point ya.
Pale Capri Point pale ndio wamejenga Washua, pale ndio kuna nyumba za kina Msukuma, King Msukuma nani, wale ndio wamekaa kwa kule.
Ya, niliona.
Lakini ile hapa mjini mjini ni kumechukua na maskini.
Wazawa. Tunaweza tukaita kama wazawa.
Kwa hiyo unakuta plot inauzwa 200,000 mlimani kule. Kwa hiyo inabidi mtu angalie namna pale na nini.
Upasue mwamba.
Lakini bwana Mwanza ni Arusha. Arusha ni pazuri lakini pamejicompress, ni mji fulani hivi mdogo. Yani ukitoka huko umeshatoka nje ya mji, ukitoka huko umeshatoka nje ya mji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwangu mimi Mwanza ni ya pili.
So na wewe mwingine kama unaotazama video hii, kama uko Arusha au uko Mwanza, niandikie unaonaje. Watu wa Mbeya nao sio watasemaje. Mimi sijafika Mbeya. Maana hii nafasi inagombaniwa na majiji ya yote matatu.
Mbeya hata mimi sijafika.
Nimewatoa Tanga, nimewatoa Dodoma kwa sababu hawapo katika ushindani huu.
Okay.
Yeah.
Sema Dodoma lenyewe inapokuja mzee. Miaka 10 ijayo huko mbele huko itakuwa ni tishio.
Dodoma of course inajengeka. Inajengeka sana sana, na ipo haja ya kwenda tena Dodoma kufanya video Kuona Magufuli City,
Lakini pia Mwanza inanakishiwa na ile ziwa na ile milima ile.
ziwa.
Inafanya panakuwa pana view fulani hivi nzuri.
Yeah. Basi ndo kama unavyosikia hapo. Mimi ubishi huu sitaki kuuingilia, nyinyi wenyewe mtaamua ni jiji gani linastahili kuwa namba 2. Sawa leo? Kati ya Arusha au Mwanza. Mwanza sijafika, lakini kama nyinyi ambao mmefika huko mnaweza mkatuambia. Ya. Jiji gani hapo lipewe sifa ya jiji namba 2? Kati ya Arusha na Mwanza. Ya. Sasa yule aliniambia FFU. Hapa sasa twende wapi?
TBC Street.
Huu mtaa huku unaitwa TBC Street, huku kunaitwa Tuishime.
Hapo Tuishime Street.
Twende tupandishe huko. Lakini huku kunaonekana kuna kambi ya FFU.
Tafuta sehemu ambayo inashuka hii.
Tutafute njia inayoshuka. Kwa cost ya living hapa Arusha ipoje je?
Arusha bwana, Arusha vitu bei juu bwana. Sio siri. Arusha, eh?
Tusiumeume meno.
Arusha vitu bei juu. Arusha kama kwa mwanafunzi PC bei juu, simu bei juu. Yaani unataka kompyuta ambayo hapo unanunua 700,000, unaweza kununua hata 400,000 Dar es Salaam au 300,000. Kwa Arusha bwana, maisha yako juu, maisha ghali.
Kwa Arusha inatakiwa ukija uwe umejipata.
Okay, unaweza ukaishi pia kwa standard zako, yani hayo maisha pia yapo. Yani ukitaka kuishi kwa mboga za mia mia hizi, mboga za majani zipo zinapatikana. Kwa hiyo unaishi.
Lakini kiuhalisia ukilinganisha na majiji mengine kwamba Arusha vitu viko juu.
Sana sana. Arusha maisha ya ghali sana.
Au ndo kwa sababu ni mji wa kitourist.
Inawezekana, inawezekana. Inawezekana.
So na wewe unaniambiaje kama ulishawahi kuishi Arusha? Unaionaje Arusha katika masala hayo hapo ya maisha? Yeah. Ni mji ambao unatufaa sisi wachochole, watu wa gaga na upwa, au tuje tuendelee tu kubaki Dar es Salaam tupige winga? Yeah. Niandikie chini hapo kwenye comment. Huko ni Njiro. Sasa hivi hapa hamna timu ya ligi kuu eh?
Hii ni substation Arusha. Arusha hamna timu yote ligi kuu.
Zamani sana kulikuwa na timu inaitwa Oljoro.
JKT Oljoro, kwa kuna AFC, lakini zote hizo siku hizi hazipo.
TMA inatumia uwanja gani? Sio hapa.
TMA ni nini?
Kuna timu moja ya jeshi inaitwa TMA.
Ya Arusha?
Sijui Monduli, sijui wapi.
Sijajua.
Lakini ni timu ya jeshi.
JKT Oljoro mimi ninavyojua ndo.
Achana na Oljoro, kuna timu nyingine.
Naionaga daraja la kwanza nacheza.
Championship.
Championship, okay. Hiyo itakuwa wanatupiaga ile nanili pale ule uwanja wa katikati ya mji pale Sheikh Amri Abeid.
TMA.
Sheikh Amri Abeid.
So this is Njiro.
Bado iko calm kweli. Yaani hapa pametulia.
Yeah, of course.
Tulia. Wale wazee wa Airbnb, wazee wa kutrade crypto, wazee ambao hawataki kelele, forex.
Airbnb. Ndio wanakuja kujificha huko.
Kikao huku na analyze soko au next.
Kwa hiyo forex watu wanaichukulia serious kabisa.
Forex eh? Forex watu inapa maisha. Forex watu inapa maisha.
Sasa.
Forex bwana. Unajua shida ya forex ni kitu kimoja. Forex inabidi uimaster soko, alafu ujimaster na wewe mwenyewe kwenye soko. Umeona? Yaani saikolojia yako, emotions zako zicontrol. Sasa hiyo ndio mtihani.
Ndio mtihani unapoanza.
Ila kulijua soko ni rahisi, ndio maana walimu wanaofundisha forex na crypto ni wengi, ila watu ambao wana trade ni wachache.
Cryptocurrency.
Sababu
Hapa turudi huko.
wanao trade ni wachache kwa sababu kutrade kuna involve vitu viwili, soko lenyewe na we mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ndio maana mtu mwingi akishaifahamu soko, anaamua tu kuwa anafundisha, alafu anachukua zile pesa za kufundisha Ananunua gari na nini hapa ana flex ana nini kwamba hizo hela amezitrade, kumbe Amefundisha watu.
Oya, kama wewe ni mda mkoa mwalimu tu. Amefundisha watu. Yeah, so kama wewe ni mtu wa forex unaweza kutuambia hapa. Lakini hapa bado tuko Njiro. Lakini kuna kitu kimoja nilikuonesha kwenye video ya Moshi katika maeneo ambayo wanakaa watu waliojipata. Utaona fence zao nyingi ni za maua. Yaani fence ni garden. Hata hapa Arusha pia huku Njiro fence ni za garden.
Sio tu gari, unaona gari imenachiwa yani mazingira fulani.
Unaweza ukaona ni garden. Kwa hiyo hii hapa ni jambo zuri sana kwa sababu kwanza wanapata hewa nzuri. Tofauti na kujenga jenga ukuta tu. Kwa hiyo watu wa Dar es Salaam mna cha kujifunza hapa. Mna cha kujifunza hapa kwamba fence nayo iwe garden, iwe miongoni mwa mambo ya kutunza mazingira haya. Unaweka garden ya ili kupunguza joto lile, global warming. Yeah. So unaweza ukaona hii ni Njiro Arusha. Yeah. Miaka ijayo huku kutapigwa lami huku, sijui kutakuwaje kukipigwa lami huku.
Wanafuga Njiro Chinduli.
Kuna hadi nani huku? Kuna kondoo nini unyama. Kwa hiyo miaka ijayo huku kukiwekwa lami huku kutakuwa kushikiki huku.
Huku of course ni kama Oyster Bay fulani, alafu Mbweni ya huku ndo kama Burka.
Burka.
Ule Burka kule bwana. Kwanza kule yalikuwa ni mashamba ya kahawa kwa kiasi kikubwa.
Kumewekwa hadi
Kwa kule mtu unanunua zako eneo na eneo ni la moto sana. Kwa ndio maana watu ambao wananunua kule akitatua kitu inakuwa kitu cha maana kwa sababu hata eneo lenyewe kalinunua ghali.
Ghali. Sawa sawa.
Unaona bwana?
Burka huko.
Burka. Kwa kule ndo kama inaweza ikaja kuwa Mbweni kule. Kule mwanangu kule na watu wanajenga mwanangu.
Ya, tutaangalia tukipata muda tutafika huko, kama tujapata muda basi yeye mwenyewe unaweza kwenda kwenye akaunti yake, anaweza akafika kwa kuonesha kwa uchache
Yeah, soon.
kuhusiana na huko Burka. Ya. Lakini hii hapa ni Njiro, miongoni mwa richest neighborhood. Unaweza ukaona hapa kuna nyumba hii hapa ya kizamani, unaweza ukaja ukamvua huyu, sio atakuuzia shilingi ngapi, ukaja kuishi katika neighborhood hii hapa.
Huyo jamaa mpaka sasa hivi yupo anasema ni mbishi sana.
Kwa hiyo unaweza ukaja ukabageni na wewe ukaanza kuishi katika neighborhood hii hapa ya kitourist ya Arusha. Huku maji vipi? Huku issue za maji nini?
Sijawahi kusikia kuna shida hiyo. Sijawahi kusikia kuna hiyo shida.
Sawa sawa. Arusha hiyo. Ngoja kwanza tukaangalia hata kinywaji pale. To support the local. Maana unapotembea tembea inabidi usupport na local wa eneo hilo. Lakini mbona kama baa sehemu yenyewe? Sio baa hapo. Twende huko. Twende tunanunua barabarani pale dukani. Maana
Kwa hiyo naambia Makeke aje akae huku.
mambo ya kitourist aje awekeze huku, akipata hela zake za Ulaya aje awekeze.
Makeke ana mbwembwe sana.
Lakini yeye inaonekana ni mtu wa tourist tu. Hataki kuwekeza, yeye anataka kutembea. Ya, ni maisha amechagua. Lakini kama anataka kuja kuishi Arusha basi aje huko Njiro. Ya. Shika kwanza. Unaweza kaendelea kuongeongea.
Njiro watu wamejifungia kwenye mageti yao.
Inaonekana ni mitaa ya wanafunzi.
Wow, we.
Naona kama kuna wanafunzi.
Wanafunzi na mitaa yao shako. Hii mwanafunzi kwa afford haya maeneo kwa mwanafunzi anayesoma IAA ni ngumu kidogo. I don't know, lakini ni ngumu kidogo. Wale wana maeneo yao ambao wanaenda kupata vyumba kule kwa 50, 60 au wajichange change wawili watatu, maisha yaendelee. This is Njiro.
Ile ndo barabara pale mbele. Ndo barabara ambayo tumekuja nayo ambayo inaenda all the way to City Center. Ile pale ndo barabara inayoenda City Center. Hapo tuko kwenye moja ya mitaa ya Njiro. Moja ya mitaa ya Njiro. Usafiri wa public huku ni Hiace. Sio Costa kama Dar es Salaam.
Costa zipo kwa uchache sana.
Huko Costa zinapiga ruti gani kwa huku? Huku Costa zinaenda Moshi.
Ah. Sawa sawa.
Ila maeneo hapa mjini kwa kiasi kikubwa ni Hiace.
Ni Hiace. Sawa sawa. So hiyo ndo Njiro wakuu, tunaendelea kuitafuna Njiro mdogo mdogo, tuone tutafika mpaka wapi. Yeah. Kama ndo mitaa yako tuandikie hapo chini kwenye comment. Tunahitaji kusikia kutoka kwako. Njiro unaifananisha na neighborhood gani ya Dar es Salaam?
Gani Dar es Salaam?
Uzuri Dar es Salaam yote nimeifanyia video. Kwa hiyo kaangalie, afu tuambia Njiro inafanana na hivi. Yeah. Toa tu.
Wanachuo hapa anapanga wapi shehe wangu? Hapo inabidi angalie sehemu za mbali.
Maana naona chuo hakipo mbali pa. Kwa hiyo wanatoka mjini wanakuja hapa.
Wapo wanaotokea mjini, lakini wengine pia waenda kwenda ndani kule, watu wamepanga, wametengeneza nyumba za kupanga wanachuo.
Ah. Wanachuo kama hostel fulani.
Hapa ni Temdo.
Kiwanda cha nini?
Temdo, kidogo amesikia.
Engineering skills, naona kama ni chuo fulani hivi.
Temdo ni taasisi ya serikali.
Ah.
Taasisi ya serikali ambayo nadhani itakuwa inahusika masuala ya kulipia baadhi ya majuo. I'm not sure.
Ah. Temdo. Wana deal na design organization, engineering ni yeah, mambo kama haya.
Yeah. Temdo ya serikali. Nadhani hii kuna kipindi walitaka sijui waipe hii magari.
Waipe?
Sielewa. Kipindi magari ya serikali na nini, nadhani hao ndio wanahusika kwa ajili ya matengenezo.
Yana kama TEMESA fulani.
I'm not think so. Yeah, kitu kama hicho.
Ngorongoro au ofisi? Ofisi.
Makao makuu ya Ngorongoro hujaona pale, yako town pale kuna gorofa moja refu sana. Unajua Ngorongoro ni masuala ya hifadhi, lakini hawako TANAPA.
Hifadhi ya Ngorongoro. Wanajitegemea.
Wanajitegemea. Kwa hata HQ yao ipogo pale mjini pale. Kuna gorofa lao refu sana.
Sawa sawa.
Hii sijajua ni nini.
Hii hapa ni kama mall hivi. Mart. Yeah. So wakuu, hii ni Njiro. Aha. Na hivi ndivyo inavyoonekana 2026, ikiwa ni mwaka mmoja kabla ya AFCON ya 2027. Yeah. Nimeamua niwapitishe Arusha muweze kuona mambo mengi ambayo yapo Arusha. Ni miongoni mwa miji ambayo itapokea wageni wengi sana mwaka mmoja ujao kwa ajili ya AFCON. Yeah. Kuna sehemu wameniambia kunaitwa Quarters, sijui Quarters, sijui ndio ziko wapi. Sio huku mbele.
Sijui ya.
Yeah. This is Njiro kwa watu ambao wamejipata. Kama ndo mtaani kwenu niandikie hapo.
Pazuri bwana.
Pazuri kwa neighborhood pazuri.
Pametulia.
Lakini ubishi wa Arusha na Mwanza
Huwa nenda kwanza kule.
mpaka tuende kwanza Mwanza, alafu tutakuja kufanya Comparison. Yeah. Ili tuweze kuona. Je,
Fence yako ya maua inaendelea.
Fence za maua garden. Mnaona huko wanavyofanya garden. Yeah. Kwa hiyo
Kozi zinavutia, kuna namna ambapo anaziweka hazikai kinyonge.
hii nimeanza kuiona Moshi.
Moshi.
Yeah. Na hapa Arusha pia naona inaendelea, utamaduni ni ule ule, sijajua Manyara kwa Babati. Yeah. Hapa kuna ile I love you Arusha symbol ile pale.
Hapa ndo The Pillars, miongoni mwa viwanja ambavyo vinasumbua sumbuaga sana mji wa Arusha.
Ndo hapa.
Pillars hapa ni sehemu ambapo
Wazee wa Kadanse, viwanja vyenu hivyo hapa vinaitwa The Pillars hapa Arusha.
maeneo ya kujidai hapa.
Na pale unaweza ukaona wameandika I love you Arusha. Yeah. So
Imekana na alama ya mnara wa Mwenge kwenye azimio la Arusha, Arusha silipaona pale.
unaona? Arusha Declaration. Yeah. Arusha ndo mama wa ujamaa Tanzania. Ujamaa uliazimiwa hapa. Yeah. So
Ona mume rekodi au?
hiyo ndo nini tena? Hiyo ndo Njiro wakuu. Kumbe ni pikipiki.
Arusha pikipiki wanafujo sana Arusha.
Wadudu.
Sawa.
Tower Street mtaa wao wa Tower. Kitu kimoja tu ambacho Arusha wakija kukifanya itasumbua sana hizi neighborhood ni barabara. Wakiweka barabara za lami za kutosha, mbona itakuwa unyama sana. Hii yote bado ni Njiro.
Pale bado ni Njiro. Ukienda pale mbele pale unakutana na barabara ya East Africa, barabara ambayo ilijengwa chini ya EAC community. Unafahamu ile EAC?
East African Community. Na hapa si ndio makao makuu.
Sasa kuna barabara ambayo walitengeneza ya mchepuko kuanzia maeneo kama ya Ngaramtoni kule yakapita, imepita mpaka maeneo ya mbele kidogo hapa ya nanili ya Njiro, alafu kina kutokezea kule Usa karibu Usa kule.
Kule nimeiona.
Kwa hiyo barabara ya East Africa iko pale mbele pale.
Ni kama bypass.
Bypass ya sure. Kwa hiyo yale magari ambayo ni heavyweight yanatakiwa yapite pembeni ya mji, yasipite katikati kwa ajili ya kuepuka jam na vitu vingine.
Kule. Sawa sawa.
Kwa kama mno ulazima kupita mjini pia kule.
Kwa hata mabasi yanapita kule.
Ano, mabasi yana sababu stendi yao, kuna stendi ambayo ilijengwa pembeni ya mji lakini haijakamilika. Inajengwa Morocco kwa mbele. Kwa hiyo sasa hivi mabasi bado yanaingia mjini.
Yaani nazungumzia yale mabasi yanayoenda Nairobi.
Yanaenda Nairobi pia yanatokea mjini. Hayatumii barabara. Yaani hii ni kwa mfano yale ma transit goods yale.
Malori haya. Sawa sawa. Ya, so hii ni Njiro hapa kama mlivyoweza kuiona, na hivi ndivyo inavyoonekana mwaka huu wa 2026 hapa Arusha. Ya, unaweza ukaona kila mtu yupo kwenye fence. Huku kwa kukadiria viwanja vinaweza vikawa shilingi ngapi huku?
Viko wapi?
Huku.
Viko wapi huko viwanja? Huko bana, huko viwanja ni vifaa vya moto sana.
Na kwanza viwanja vyenyewe hamna.
Huko labda utakuta 20 kwa 20 hata milioni 40.
Du.
Na sidhani kama uko na gari 20 kwa 20 kwa sababu ukiangalia nyumba nyingi zimechukua eneo kubwa, labda 30 kwa 30 nadhani.
Lakini sio 20 kwa 20.
Sio 20 au 15 sijui kwa ngapi, sidhani.
Magari ya kitourist hayo unayaona. Ya biashara nzuri sana huko.
Huko kweli watu wengi wanajiajiri huku, na mtu ambaye anafanya hizi biashara mara nyingi huwa sio wanyonge, ni mtu ambaye si haba.
Fedha anayo.
Fedha nayo. Hapa ndo sehemu ambapo wanakuja kuemea kama ni matunda ni nini.
Yaani hapa kama ndo kwa mangi du gengeni. Lakini ukuta kwa bei huko.
Sema wanafunzi wanaosoma Njiro kana wana taabu sana, sababu Uswahili ule haupo.
Huko hamna Uswahili.
Wanasoma yeye sijui
Yaani kichuo kimekuja kukaa upande ambao
labda wa share experience kama wanavyosema kwenye comment pale, how they manage to live hapa eneo kama hili yani.
Watu waambie nyinyi mnaosoma
Kwa boom tu na survive vipi Njiro hawa?
hicho chuo cha taasisi ya uhasibu, au labda wanakula kantini ya chuo, inawezekana kantini bei rahisi, au na kuna machimbo, mnaweza mkatuambia kwa mama nani hapa mnatamba.
Au kuna machimbo wanayajua.
Kwa mfano sisi Morogoro tulikuwa tunatamba kwa mama Hasani pale Msamvu. Watu waliosoma Mumu wanamjua mama Hasani Msamvu hapo. Ya, watu wa UDOM walikuwa wanatamba Ujasi, hasa watu wa Ujasi. Unajua UDOM, tunapozungumzia UDOM ina college nyingi, lakini college ambayo inaibeba UDOM ni Koedi, ndio kuna watu wengi.
Education.
Kwa hiyo tukisema UDOM watu wote tuna Koedi.
Kwa hiyo ni education hao.
Watu wa education hao wako wengi. Zipo college nyingi, hatukatai, kuna social humanities, informative na zinginezo. Lakini tunasema hii ya nani ya ualimu ambayo ina watu wengi, ambao ndo kama wamekiteka chuo, wako wengi sana kijiji kile. Wale wanategemea sehemu moja inaitwa Ujasi, Ng'ong'ona huko.
Bwana.
Huko buku unapata chakula cha buku cha kushanda.
Kisongo anakwambia kiwanja milioni 2.5.
Kisongo.
Mtoto anakwambia milioni 3.5. Lakini bila wahitaji.
Kushajaa huku. Huku kushajaa. So twenzetu Arusha. Tumalizie.
Kitu kingine kizuri bwana, ukiangalia hapa hauoni nyumba kavu. Kila nyumba lazima kuna miti kadhaa. Umeona eh?
Yaani ni kama Green City.
Ni kila nyumba ina miti kadhaa. Angalia kama pale imefunikwa na miti na maua.
Hapa nyumba uioni, ipo kwenye bustani humo ndani.
Nyumba huioni.
Yeah, so
Hao wenzake na chima keki hapa.
jambo zuri, jambo zuri.
Of course.
Huyu anavuta hewa nzuri hata kama asipoweka kiyoyozi. Anakuwa ni mtu fulani hivi ambaye joto analisikia tu kwa jirani. Yeah. So hii ni Njiro Wakuu, moja kati ya richest neighborhood hapa Arusha. Yeah. Lakini kitu kimoja tu, watu wa halmashauri nao wanatakiwa, miji mingi sasa hivi inatakiwa ibadilike usafi. Ya, kutupa taka ovyo. Wabongo tumekuwa tuna tabia za kishamba sana za kutupa taka ovyo. Ya. Lakini hapo unaweza ukaona embe za kushanta, hamna watoto wanachuma chuma, hamna. Kujulisha kama huku sio Swahilini. Aha. Ya.
Kwa Arusha bwana, usafi wanazingatia sana.
Ndio.
Na huku bwana ni marufuku kuchimba shimo la taka.
Marufuku.
Hivi Dar es Salaam anachimba mashimo ya taka?
Hakuna.
Hachimbi eh?
Labda huko nani? Kwanza hamna tu, hata huko hamna. Nikitaka niseme labda pembeni ya mji.
Kwa huku bwana ni marufuku, na kitu ambacho wanazingatia huku kikubwa zaidi ni uoto. Yaani kukata mti huku kesi yake ni kubwa, hata kama mti umepanda wewe mwenyewe. Kukata mti lazima uchukue kibali, hata kama mti ni wa kwako.
Na iwepo sababu.
Na ipo sababu.
Sio sababu tu yenye mashiko.
Mashine.
Ya, unaona magari ya taka hayo.
Kwa bwana kwa huko wanailinda sana nature.
Jambo zuri. Jambo zuri. Kwa hiyo watu wapande miti sana.
Huko watu wana
Na ndio maana unakuta karibia kila nyumba ina mti.
na mti ni kama tamaduni, yani mbali sana kuwa emphasize, lakini kama vile ni utaratibu wao wa maisha wa kila siku.
Jambo zuri.
Yeah, so leo bwana tulikuwa Njiro. Mimi naitwa Navigator Chinduli. Kwa mpaka sasa hapa tulipofikia hatuna la ziada. Yep, tukutane katika video nyingine, bado tuko Arusha. Kwa hiyo kama unatazama kutokea Arusha, najua nini tunaita algorithm itakuletea video hizi wewe mkazi wa Arusha, Moshi, Manyara. Kwa hiyo niandikie hapo chini umeionaje Njiro 2025, 2026 tukielekea kwenye AFCON 2027. Yeah.